Tukutane pale pale ni kuonyeshe kazi. Vinara wa ligi kuu Yanga jioni ya leo Jumamosi watakuwa ugenini kuikabili Mtibwa Sugar katika mechi ya kufunga mwaka 2022 kwenye uwanja Manungu Turiani mkoani Morogoro, huku ikiwakosa baadhi ya nyota wake. Pambano hilo ni la 26 kwa vigogo hao katika ligi tangu mwaka 2010, huku rekodi zikionyesha Yanga ndio wababe wa mechi zao, kwani katika mechi 25 za awali imeshinda 13, huku wenyeji Mtibwa ikitakata katika mechi 5 tu na 7 zilizobaki ziliishia kwa sare za aina tofauti. Yanga pia kwenye mechi hizo 25 imekusanya jumla ya pointi 46 dhidi ya 22 za Mtibwa Sugar, huku ikifunga mabao 27 na kuruhusu 14. Kitu kinachofanya mechi ya leo kuwa na mvuto kwa mashabiki wakitaka kuona kama vijana wa Jangwani wataendeleza ubabe ama watazimwa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019 ilipochapwa bao 1-0 mjini Morogoro. Timu hizo zinakutana huku Yanga ikiwa kileleni ikikusanya pointi 44 katika mechi 18, wakati Mtibwa ikishika nafasi ya 8 ikiwa na pointi 24. Katika mechi ya msimu uliopita iliyopigwa Manungu, Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 2-0, na kwa msimu huu mchezo wa kwanza huu ulipigwa jijini Dar es Salaam, Mtibwa ilicharazwa mabao 3-0, huku ikiwa ni timu ya pili iliyoruhusu mabao mengi zaidi ya 29 ikifuata Polisi Tanzania iliyofungwa 31. Hivyo katika mechi ya leo Mtibwa itakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha hawatobolewi tena na wageni hao wenye kinara wa mabao Fiston Mayele aliyefunga mabao 14 hadi sasa. Yanga haitakuwa na Bernard Morrison, Faisal Salum, Juma Shaban, Joyce Lomalisa, Dennis Nkane na Khalid Aucho. Aucho anasumbuliwa na misuli ya nyama za paja. Lomalisa ana majeraha ya nyonga, wakati Juma Shabani anaumwa na Nkane aliumia kwenye mechi ya Coastal Union, wakati Morrison akidaiwa kuwa na matatizo ya kifamilia. Wakati Faisal Salum almaarufu kama Feitoto ana sakata lake la kuvunja mkataba na Yanga na kutimkia Zenji. Wenyeji Mtibwa Sugar wanaingia katika mechi ya leo wakati wakiwa hawana mwenendo mzuri kwenye ligi. Timu hiyo inayonolewa na kocha Salum Mayanga tangu ilipoibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons Novemba 21, imecheza mechi 5 mfululizo bila ya kupata ushindi, ambapo imetoka sare mara 3 na kupoteza mechi 2, ikifunga mabao 4 na kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara 7. Kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar Awadhi Juma alisema kuwa wapo tayari kukabiliana na Yanga, na nukuu maneno yake: "Tunafahamu Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri na imekuwa inaongoza ligi. Kwetu sisi Mtibwa tumejiandaa vizuri kukabiliana nao, ingawa tunafahamu mechi haitakuwa rahisi, alisema Juma. Makocha ya pande zote mbili wametambiana, kila mmoja akiamini timu yake itaibuka na ushindi, licha ya kukiri mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ya upinzani wa timu hizo. Na nukuu kilichozungumzwa: "Hautakuwa mchezo mwepesi ukizingatia tunacheza ugenini, lakini tunaamini tutapambana kupata ushindi na tutatafuta ushindi kabla ya kwenda Mapinduzi Cup, alisema Nasreddine Nabi. Wakati Salum Mayanga wa Mtibwa Sugar alisema wamejiandaa kwa mchezo huo na dakika 90 zitaamua. Mbali na mechi hiyo, leo kuna mechi nyingine itakayopigwa Azam Complex kwa wenyeji Azam kuikaribisha Mbeya City. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe sijui unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma. Nabi aifanyia umafia Mtibwa, awapangulia kikosi.
Kuelekea mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar unaotarajiwa kupigwa leo Jumamosi, kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amelazimika kupangua kikosi chake kufuatia kuwepo wachezaji watano wa kikosi cha kwanza ambao wamepata majeraha. Yanga leo Jumamosi wanatarajiwa kuwa wageni wa Mtibwa Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Bara ambao utapigwa kwenye uwanja wa Manungu, Morogoro, ukiwa ndio mchezo wao wa mwisho wa kufunga mwaka 2022. Yanga wanaingia katika mchezo huo wakiwa vinara wa msimamo wa ligi na pointi zao 47 walizokusanya katika michezo 18 waliocheza mpaka sasa. Wanatarajiwa kuwakosa mastaa wao watano wa kikosi cha kwanza ambao ni Khalid Aucho, Joyce Lomalisa, Bernard Morrison, Dennis Nkane na Juma Shaban. Akizungumza na Champion, Nabi alisema kuwa, na nukuu maneno yake, "Tunatarajia mchezo mgumu mbele ya Mtibwa. Tunafahamu ubora wao hasa wanapocheza kwenye uwanja wao wa nyumbani, na kwa bahati mbaya kuelekea mchezo huu tunatarajia kukosa baadhi ya wachezaji wetu muhimu. Hivyo tunatarajia kuwa na mabadiliko ya kikosi chetu pamoja na mbinu za mchezo, lakini malengo yetu yanasalia katika kuhakikisha tunashinda mchezo huu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wetu, alisema Nasreddine Nabi. Kwa update zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.